Yes, karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Msami TV. Uhali gani? Ni matumaini yangu mzima bukheri wa afya. Ni siku nyingine tulivu kabisa kwangu na wewe pia. Kikubwa nahitaji tu kukuhusia kwa yoyote yule ambaye anajaribu kukukatisha tamaa, amini hata wewe pia unaweza kufika zaidi ya hata vile ambavyo yeye anakuwazia. Usikate tamaa, huenda leo haikuwa riziki, lakini kesho huenda mambo yakaenda kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu amepanga na nafsi yako ikaridhika. Nimekuja kuzungumza na Shebi Simba, shabiki nguli na mashuhuri wa klabu ya Simba, badala ya jana kuweza kupata ushindi uliokuwa mzito kabisa kutokea dimba la Benjamin William Mkapa. Yako mengi ya kwenda kuzungumza, magoli na namna mchezo kiujumla alivyouona. Kaka Shebi Simba, mambo vipi?
Bana pa mambo vipi kaka?
Shwari.
Bana fresh kaka.
E bwana, hongereni kwanza kwa ushindi.
Ah, e bana asante sana ndugu yangu, asante sana. Huo ndio ubaya ubwela. Kaja Mwarabu kichwa kichwa tumemkaanga.
E bwana, umemwona Mabululu?
Ah, super striker Mabululu nimemwona jana na ni striker kweli kweli huyu jamaa. Lakini jana akienda kwa show me the way watu wana block wanatulia. Kwa Zimbo tunachukua mali wanatulia. Center pale tunachukua mali wanatulia. Kwa hiyo Mabululu tumemwona jana amefanya kazi yake kwa asilimia 100, lakini amecheza dhidi ya timu ambayo ni timu ngumu sana na nafikiri ni level za juu kuliko timu yake yeye. Kwa kaja kwa Mkapa kaadhibiwa na kumzuia Mabululu ama kuwazuia Tripoli wasiondoke na ushindi Benjamin Mkapa, hatukuanza leo.
Ah, kwao ni mwendelezo tu, walishakuja Waarabu kama wale wengine na bado wakaacha hapa.
Yaani huyu si Al Ahly Tripoli wa Libya, hata kuna huyo Al Ahly mwenyewe bingwa wa Afrika wa kihistoria, ni miaka yote yeye ndio bingwa.
Tripoli.
Nafikiri pia kaja hapa kadondoka hapa kapasuka. Kwa hiyo Al Ahly Tripoli kaja katika nyakati ambazo Simba tunahitaji kurudisha ufalme na utawala wetu kwenye soka la Afrika.
Kwa dakika zote 90 twende tukautazame mchezo, umeonaje? Naamini wachezaji wote umewaona, kikosi chenu umekiona, kinatoa ishara gani kwenda hatua ya makundi, lakini pia vile vile kinatoa ishara gani kurejea kwenye ligi kuu NBC, mkikumbuka kwa mchezo unaofuata ni dhidi ya matajiri wa Chamazi, Azam Football Club.
Kwanza nikiutazama mchezo kiujumla, nafikiri mwalimu Fadlu Davids ni mwalimu ambaye jana kwangu mimi kwa ni man of the match, kwa sababu first half aliingia na lengo la kujihami kwamba tunahitaji matokeo lakini hatuhitaji turuhusu goli. Kwa aliingia na mbinu kwamba Yusuf Kagoma kama defensive midfield asicheze zaidi kwenye eneo la juu, badala yake acheze zaidi kwenye eneo la chini. Kwa hiyo tumeona pia Deborah Fernandez Mavambo alicheza chini zaidi. Sasa mpinzani wetu kwa sababu naye alikuwa ni bora, nafikiri alitumia madhaifu yale akawa yeye anatupress zaidi kwenye eneo letu sisi. Matokeo yake makosa madogo madogo tumepoteza kwa tumeadhibiwa goli moja. Baada ya kuadhibiwa goli moja, nafikiri mwalimu alikaa chini akaangalia ni kwa nini Al Ahly Tripoli wanakuwa wanatembea zaidi kwenye zoni yetu. Kilichofanyika, Che Malone Fondoh anamsogeza Yusuf Kagoma juu, anacheza kama namba 8. Deborah Fernandez Mavambo anacheza kama playmaker jana, anatembea kushoto kulia. Lakini Jazz Charles naye anakuwa anazagazaga maeneo ya juu. Kitu bora zaidi kwenye game ya jana, nafikiri Kibu Denis alikuwa kwenye kiwango bora sana. Na hii ndo maana tulipambana sana kumbakisha Kibu Denis mkandaji ndani ya Msimbazi, kwa sababu kuna game ambazo utahitaji experience ya mchezaji ambaye ana spidi lakini pia ana nguvu, energy yake ipo juu, na ni mchezaji ambaye haogopi, ashakuwa tayari na uzoefu na hizi mechi. Ndio kitu pekee ambacho kimembakisha Kibu Denis jana. Na tumeona kwenye mechi ya jana, kama sio Kibu Denis, nafikiri kuna pressing nyingi sana ambazo zilikuwa na madhara alizikuwa anafanya yeye. Sasa ukija ukimtizama pia mtu kama Shomari Kapombe, nafikiri katika misimu mitatu jana kwa mara ya kwanza namuona Shomari anacheza kwenye kiwango bora sana ndani ya season tatu hizi. Anacheza fullback, anapanda, anashuka kwa wakati, lakini anatoa pass ambazo zinaingia katikati. Ni fullback ambaye alikuwa haangalii mbele tu, bali akichukua mali, target ya kwanza tumiliki sisi mali. Target ya pili tuangalie kama tunamfungua vipi mpinzani wetu. Kwa asilimia 90 jana nafikiri kila mchezaji ametekeleza majukumu yake ipasavyo.
Jean Charles Ahoua.
Kaka, huu nafikiri bana kwenye MVP msimu huu pana kazi. Jean Charles
Lakini usiusha tabia lakini.
Ndo huyu mwamba Jean Charles huyu. Yani Jean Charles MVP, Mavambo kiungo bora, Musa Kamara golikipa bora.
Kumbe.
Yeah, kwa sababu ukiangalia unajua season hii katika msimu ambao Simba tumefanya usajili wa malengo, nafikiri ni season hii unasajili timu ambayo kwanza wana uwezo wa kupigania malengo yako, lakini cha pili wana umri ambao una uwezo wa kuwatumia kwa muda mrefu zaidi. Ukimwangalia Musa Kamara, nafikiri Aishi Salum Manula, ukimwangalia Diarra, nafikiri ni kwenye NBC ni goalkeeper ambaye anatakiwa aimbwe zaidi kutokana na jinsi ambavyo anafanya save. Kuna moja mtu alikevu jana, inazunguka mali ameenda amecheza, kuna moja Mabuka apiga ka save. Kwa hiyo nafikiri kwenye usajili wa msimu huu, yani binafsi mimi simdai tajiri Mo chochote kile.
Tajiri Mo
Hatumdai kitu chochote kwenye usajili wa msimu huu. Na bado hapo hapo Simba hii katongezea na Mpanzu tena.
Kwani tayari.
Tayari ashakula mkataba.
Kaja kuangalia mechi.
Ashakula. Wewe kavaa jezi gani jana?
Kwa hiyo sasa nani?
Jana kavaa jezi gani?
Nyama.
Kaenda na nani uwanjani?
Try again master.
Sasa Elia Mpanzu tulimpa ofa sisi Simba ya mshahara wa milioni 30. Yanga wamempa Mpanzu ofa ya mshahara milioni 20.
10 nzima gap hilo.
Gap 10. Halafu Yanga alikuwa anamwambia atoroke kule. Kwa Elia Mpanzu kwanza watu watambue kwamba Yanga wakati anatoa airport walipambana sana kumficha Elia Mpanzu.
Kwa kama kaida yenu mmemteka tena.
Kauli yake ilikuwa ni moja tu. Basi hakuwa na kauli nyingi. Nishafanya makubaliano na Simba, siwezi kuvunja makubaliano. Kwa sababu sio mchezaji kutoka Zanzibar kwamba labda atataka busara itumike. Hapa hamna busara kutumika hapa. Kaangalia utaratibu, ashaongea na Simba, basi shughuli imeisha. Maana yake msinani kwenye group stage ya shirikisho atawa winga Mpanzu, winga kwa tutachagua kama ni Barua, kama ni Chasambi, kama ni Joshua Mutale, kama ni double striker, kwa vyovyote vile.
Muta
Lakini msimu huu tupo kamili. Nikimtizama Almasi kutoka Egypt hapo na Mudu Zamalek napiga yule msimu huu. RS Berkane msimu na anapasua yule. Kwa sababu ukimzungumzia RS Berkane, USM Alger, Zamalek, sawa, Na Simba, tutakuwa poti namba 1 ambayo ni poti A.
wote ushacheza kwenye historia. Ya poti ya kwanza, poti ya pili.
Kwa poti namba 1
Kwa maana yake kwenye group stage mnawezekana msikutane.
sio inawezekana tukutani, kwa sababu poti namba 1 namkuta mnyama Simba ambaye ndo namba 2 kwa ukubwa kwenye kombe.
Kumbuka kuna Wydad.
Hayupo huko.
Hayupo huko.
Huko Wydad hayupo huko.
Balaa.
Kuna Zamalek, RS Berkane, USM Alger na mnyama Simba. Poti namba 1. Maana yake hao tukutane nao hawa twende robo finali. Hata robo finali umenipiga moja ya Cairo, hapa nakutia ngapi hapa kwa Mkapa? Kwa hiyo ni msimu ambao nafikiri kwa mara ya kwanza tunaweza tukashuhudia kombe la Afrika Tanzania.
Naam.
Kwa mara ya kwanza msimu huu tunaweza tukaenda kushuhudia ama tunakwenda kushuhudia taji la CAF kwenye ardhi ya Tanzania.
So medali.
Medali za nini kaka? Medali watu washavaa sana medali. Yaani kitu ambacho Tanzania hakija kukanyagwa hapa ni kombe la CAF.
Na ndio msimu huu linakuja.
Nadondoka hapa kaka.
Kwa ile kauli yako ya kusema huoni timu ya kukuzuia msimu huu kwenye NBC bado ipo au tunaibadilisha?
NBC Premier League season hii hakuna timu ya kutuzuia. Kutufunga inawezekana kuna timu itatufunga, lakini kutuzuia tusitimize malengo yetu, hakuna timu hata moja kutuzuia msimu huu.
Kaka, maneno hayo.
Kupoteza mechi inawezekana tutapoteza mechi, lakini malengo yetu lazima yatimie season hii.
Ambao malengo ya Simba msimu ni yapi?
Mataji yote ya ndani makubwa mawili na moja la nje. Kwa mataji haya matatu.
Ndio malengo ya Simba msimu huu.
Hao ndo malengo yetu si msimu huu. NBC tunatia ndani, CRB tunatia ndani.
Pamoja na
Confederation Cup, CAF.
kombe la shirikisho.
Tunatia ndani hapa. Na sio kuweka ndani tu makombe na tuzo. Tunachukua sisi golikipa bora, kiungo bora, beki bora, mchezaji bora tunachukua sisi.
Kitu gani ambacho Msimu uliopita kwenye mashindano ya Kafu ulikiona kina utofauti na michuano ya shirikisho msimu huu?
Msimu uliopita Simba ilikuwa na wachezaji ambao ni mafadha, wameridhika kwamba wanachohitaji wao ni kubustiwa, umpe pesa acheze mpira, sio pesa ambayo labda ni ya mahitaji, yani zile pesa za posho za bonus zile, kwamba mtu kama Chama ilikuwa akimbii, anajua mimi Simba hapa nishafika, nikitoka Simba nitaenda nitakula pension Yanga, nikitoka Yanga nitastaafu mpira, nitaenda nyumbani nitapumzika. Mtu kama Jean Othos Baleke ametoka TP Mazembe, lakini aliona njia ya ulafa akafeli, karudi Bongo. Kwa tulikuwa na wachezaji ambao hawakuwa na malengo yoyote endelevu kwenye karia yao ya soka. Lakini msimu huu usipomlipa mshahara kwa wakati na nini, Jean Charles anajua mimi Simba ni njia. Umeelewa? Yaani ule Ateba ana hasira, anajua mimi nataka niende Ulaya na miaka 24, 25. Edwin Barua nataka aende nani Genk nani Ubelgiji huko. Sasa kwani watu wasijitume sasa? Lakini Musa Kamara ni raia wa Guinea, watu wa Guinea wengi hapo Ulaya, anataka aende zake Ulaya. Umeelewa? Kwa msimu huu tuna wachezaji ambao Simba wanafanya kama njia kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kwa target hizo, ukiweka Simba ile ya season iliyopita na Simba ya season hii, ukiwaambia wacheze mechi, Simba msimu huu watapigwa hata goli 10 hapa.
Simba ya msimu uliopita na Simba hii
Watapigwa hata goli 10 na Simba ya sasa. Target ni moja. Simba ya season iliyopita kwa ikimbii.
Ya msimu huu
Speed, mtu anakimbizwa mpaka anachoka. Waarabu jana wanakaa chini wenyewe wanalia. Waarabu. Wewe niambie lini Mwarabu kafungwa tatu kwa Mkapa hapo? Hebu nikumbushe. Mwarabu anakuja hapo anapigwa tatu na Simba.
Suro ile ya kina Okwi.
Wakaja. Sasa tumemfunga Mwarabu jana, ana kikosi cha bilioni 12.7. Usajili alifanya msimu huu. Sio thamani ya timu nzima, usajili wa msimu huu bilioni 12.7. Yaani ni maongezo ya baadhi ya wachezaji. Na kina wale kina Sui Krawa, Sui kina nani wote walikuwepo pale. Maana yake Mabululu bilioni 4 na point kadhaa. Sawa. Unachukua usajili wa Yanga msimu huu na Mega na Azam pale kidogo unaingiza hapo. Ni thamani ya mchezaji huyu wa triple. Lakini kaja Benjamin Mkapa, watu wamepigwa wameondoka leo.